Nataka nijiunge na wabunge wengine wote ambao wamekashifu haya matamshi dhidi ya mmoja wetu, na sio tu dhidi ya mmoja wetu mbunge Zaheer, sababu kama vile Mheshimiwa Shabir amesema, yeye ako na asili ya bara la Hindi, lakini ni Mjaluo na ameoa Mbukusu. Watoto wake ni Wabukusu na Wajaluo nusunusu, na labda pia wako na asili ya Kihindi kidogo. Lakini Mheshimiwa Zaheer mimi namjua vizuri na huwa ananena lugha ya Kikisii ama Kibagusii kikamilifu, lugha ambaye yule mkabila na yule mbaguzi wa kirangi aliyekuwa anamtusi huko Kisii hawezi nena hata neno moja. Na huyu mtu, Mheshimiwa Spika, alianza na ubaguzi wa kikabila, akaenda kwa ubaguzi wa sehemu ambazo watu hutoka, sasa ameenda kwa ubaguzi wa kirangi. Huyu mkabila ni adui wa Wakenya wote. Na wakati napomsikiza Mheshimiwa Rais akisema ya kuwa hawa watu mahali popote wanapoenda hawana sera, hawana ajenda, hawana mpango wowote, na Wakenya wanakubaliana na yeye ya kuwa hata akili hawana. Huyu amedhihirisha ya kweli hana akili ya kuwaunganisha Wakenya. Akili zake ni za kuleta ukabila, ubaguzi wa kirangi na migawanyiko kati ya Wakenya. Na nataka niulize Mheshimiwa Spika, uamuru kutoka kwa kiti chako kama spika wetu ya kuwa Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Maridhiano NCIC ni lazima wachukue majukumu yao ya kikatiba vizuri na wahakikishe ya kuwa mtu kama huyu ambaye anachochea uhasama kati ya Wakenya amechukuliwa hatua za kisheria. Najua hayo ndio anataka kusikia amepewa summons na tume hii ya uwiano na maridhiano, ama ameitwa record statement ili aanze kulialia, oh, sasa nafukuzwa, sijui nakimbizwa.